Good morning, good afternoon, good evening wana KHP, na tumai mko salama na mimi niko poa kama kawaida. Mzee wa kutimiza ahadi. So last time niliwaambia kwamba nitawaonyesha vile ambavyo Canada huwa tunafua nguo. Niliwaahidi ya kwamba nitawaonyesha vile Canada huwa tunafua nguo, na leo nikasema lazima nikuje nitimize ahadi yangu. Siwezi nikakaa, na ni moja kati ya jambo ambalo niliwaahidia. Unajua, acha nikae kwanza kidogo hapo nianze kuambia ndio niendelee na shughuli ambayo nataka kufanya. Sawa. Acha ni set kamera yangu hapa kidogo. Unajua kila sehemu ama kila pahali wako na njia yao ambao huwa wanatumia kwa kufua, kwa kuanika. Jinsi ambavyo tunafanya kwetu nyumbani ni tofauti kidogo na vile ambavyo huwa tunafanya hapa Canada. Ndio maana na jinsi ambavyo tunaendelea kushughulika kwa ajili ya wengi kuweza kupata fursa za kuja kufanya kazi hapa Canada. Na saizi kuna kazi ambazo zinachukua watu sana kwa hizo sekta za healthcare, caregiver, na nikasema hapana, kwa ajili ya kufanya CV yako kuwa na nguvu kiasi, ukiandika juu ya kufua na vitu kama hizo, uwe at least unajua kutumia machine. Najua hizo machine za laundry sehemu nyingi sana Afrika. Yes, kuna zile familia moja moja ambao unaweza pata wako nao kwa nyumba, lakini sio zote. Na unaweza mkawa mko na moja tu ya kufua peke yake, na zingine hamna ya kukausha. Na sio familia zote ambazo ziko nayo, sababu kama ni suti, kama ni nini, ndio huwa zinapelekwa sana kwa laundry, na sio kila mtu. Kuna hadi wale ambao huwa wanazifua na mkono. Sasa nikasema, sababu hata mimi nikikuja Canada sikuwa najua kutumia hizi mashine, na ndio sababu kubwa ya mimi kusema leo lazima niweze kuonyesha wana KHP vile ambazo mashine zenyewe zinatumika na vile ambavyo unaweza ukazitumia. So wakati utafanyikiwa kukuja, usiwe kama mgeni, lakini uwe kidogo uko na ujuzi. Unaweza ukakumbuka vile ambavyo niliwahi kukuonyesha. Na hi, hi.
Hi. I gotta get by you.
Oh, it's okay. I just pulled it like this.
If you don't mind.
I see you have a big car, so I should pull mine aside. So ndio hivyo. Kwa hiyo huyu ni mmoja ambaye anakuja kuchukua za kwake kama zimeshakauka tayari, na nataka kuonyesha sasa jinsi ambavyo unaweza ukatumia hizi mashine, vile ambavyo unaweza ukaweka nguo, unafua, na wakati na vile ambavyo unakuja pia kukausha. Na hazifanyi kwa bure, zinalipiwa. Na mashine zenyewe ziko aina mbili. Kuna kama hizi ambazo unapata zinatumika na watu wengi, lazima ziwe na system ya kulipia, na kuna zile ambazo unatumia stima peke yake ama power peke yake. Acha nisikuchukulie muda sana, nikuonyeshe jinsi ambavyo huwa zinafanya kazi. So hizi ambazo ziko side hii ni kwa ajili ya kufua, na hapa ndani ndio unaweka nguo, na hizi sekta hapa ndio unaweka pesa, sababu wako pia na pesa za coins. Ndio unaona kunaandikwa $2, $1 na 25 cents. Na hii ukiijaza uweke, unatakiwa kulipia $2.75 kwa nini moja. Ndio unaona iko na
You want to know how much to put in them?
Pardon?
Do you want to know how much money you have to put in there?
No, I've already seen it. I'm taking a short video.
You can use this one. It'll take 75 cents. It's a cheater one.
Oh, that's the cheaper one?
Yeah. Not too many people know, but I'll tell you.
2.75.
You just put 75 cents in, away she goes.
Really?
Yes.
Then I should use that one.
Everybody comes running For that one. I can move over and then you can.
No, you just finish. You just finish and then I will move on that side. Na hizi hapa ni kwa ajili ya kukausha. Ndio kama vile unavyoona alikuwa amemaliza kukausha za kwake, ndo anakuja kuchukua kusudi aweze kupeleka. Good, good.
There. Now I can get in there.
Yeah. So,
I just got to get this out. Oh, it's freaking hot in here.
Haya. So kama vile nimekuonesha. So hizi ni hii ni kama temperature, unaweza weka warm, unaweza weka cold, unaweza weka hot kulingana na jinsi unafua. Unataka ufue na maji moto, ufue na maji baridi, ufue na maji ambayo iko katikati, yeah? Ndio hivyo. So ukisha click temperature, unataka ifue aje, ifue normal, ifue light, premium, heavy, delicate. So kulingana na jinsi ambavyo utaset ukishaweka nguo zako ndio vile unafua. Kama vile ambavyo nimekuambia, hizi huku ni za kufua na hizi huku ndio za kukausha. Sasa hii tutaanza kwanza na kufua. Hii ni sabuni ambayo huwa inawekwa ndani na hii ni Downy. Downy inatumika tu sawa kama na Downy ambazo tuko nazo manyumbani. So hapa ndani ndio tunaweka nguo kama vile ambavyo nilikuambia. Acha sasa nianze kuweka nguo. Tunatakiwa kuanza na sabuni, utaweza kuona tu. So sabuni tunachukua hizi vifuniko viwili kwa hizi nguo ambazo niko nazo. Hizi ndio nguo ambazo niko nazo, vifuniko viwili vya sabuni. Moja na mwaga ndani, ya pili na mwaga pia ndani. Nachukua Downy, nafanya hivyo hivyo, but Downy naweza weka hata kifuniko kimoja, nadhani iko sawa, ama naweka na kidogo. Nikishaweka naanza kazi ya kupack nguo, ya kuweka nguo hapo ndani. Nikichukua nguo na make sure naiweka huku kando, naweka kando hii mti ibaki free, sababu hii ndio inazunguka wakati inafua. So nikiweka juu yake itaizuia kwa kuweza kuzunguka. Ndio maana nahakikisha nguo zote zile ambazo naweka kando hivi. Hivyo ndio vile inawekwa. Acha niweke. Hizi ni socks mbili, lazima nitoanishe na ni make sure iko nje. Ukiweka nguo unaweka kulingana na vile ambavyo nguo zinakaa. Hii ni a little bit white, I think inaweza baki. Naweka zote zile ambazo sio za white, lakini inachanga color, acha tu niweke sababu sio white pure. So tukimaliza tunafunika. So hatua ya kufuata, sorry, ni kumoto, na mimi kama vile huwa na sweat kila mara, so mtanielewa. Hatua ya kufuata ni kuweka pesa. Canada wako na coins aina mbalimbali pia. Hii ni $1 ambao unaona hapa. Hii ni $1. Hii ni 25 cents. 25 cents. Na mashine imetuitisha $2 25 cents. Hiyo ni almost $3 tu, naweza nikasema $2.75. So naweka sasa pesa hapa. Kama vile nilikuonesha hii sekta, ndio unaweka pesa hapa. So nikiweka pesa hapa, we angalia huku vile itakuwa ikichange. So naweka $1, si inasema 2.75. Nikiweka $1 inachukua na inasema push instead of 2.75. Oh, ni kama hii iko cheaper kulingana na kitu hiyo mama ameniambia. Acha nijaribu. Wow. Basi hii moja iko cheaper kuliko hizo zingine. Hii ukiweka $2 ina work. So huyu mama amenichanua, ni kitu ambao sikuwa pia najua. Kwenye hii moja ukiweka $1 ina work, unafua, lakini hizi zingine lazima uweke 2.75 cents ndio ina work. Ilikuwa inaandika 38, hiyo ni minutes. Sasa inaandika 37. So after 37 minutes ndio natakiwa kurudi kuja kuangalia nguo zimemalizika kufulika ama kufuliwa, zitakuwa ziko ready, zimefua, alafu ni kuweka tu kwa kukausha. Sasa ndio process ambayo itakuwa inabaki. Kifupi hivi ndio huwa wanafua. So siwezi nikakaa hapa for all those 35 minutes, 38 minutes. Mimi naenda shughuli zangu, nikimalizia nitapiga mahesabu after hiyo 35 minutes, 37 minutes nitarudi kuweza kuiangalia. Na bado naona tunawekewa saa hapa, inasema ni saa 6:30. Kwa hiyo saa 7 na kitu naweza nikarudi nitapata iko ready. Sawa, acha tuende, tutarudi pamoja kuangalia kitu, sichukue muda mrefu sana hapa ndani.
2 hours later.
So saizi nguo zetu zinakuwa zimemaliza kufuliwa. So unaona hapa inaonyesha 00, alafu inatuambia open. Nakuja na open. Imeshafua already, nguo zote zimeshafuliwa. Ikiwa ziko wet hivi, ziko maji maji hivi, sasa ni wewe unaamua. Ukitaka kuzianika, kuna wale ambao huwa wanaanika especially wakati wa summer. Ukiwa kunaishi sehemu ambao unaweza ukaweka kamba, unaweza kaanika, na kuna pia aina fulani za kamba zao ambazo zinauzwa supermarket. Ni kama sijui niite kakabati ama kanini hivi, ambazo huwa zinawekwa na inakausha. So hiyo ndio ambao wengi wanatumiaga kwa moja moja wakati wa summer. Lakini ikiwa wakati wa winter lazima utatumia mashine. Na ndio maana unaona mashine wakati wa winter zinakuwa expensive, juu anajua sio kila mtu atatumia. So niende kwa mashine ya kukausha. Huku inatuambia 1.75 cents. Lazima nichukue sasa hizo nguo niweke kwa mashine. Ukiweka hizo nguo zinazunguka na hicho kitu mpaka vile zitaweza kukauka. Acha sasa niweze kupanga hizi ndani. Na kupanga ndani hurushi tu, lakini unaangalia jinsi ambavyo unaipanga ilale. Make sure nguo zako zote ziko sawa, umeshapanga nguo hapo ndani, unafunga sasa, unaweka pesa, alafu na start machine. 1 75 cents in 25 inabaki 50, maana hizo ni mbili. 25, push start. Nayo nasema 6 minutes. Hii nayo itakausha after 60 minutes. Hiyo ni kama lisali moja, sio ni kama, hiyo ni lisali moja. So nayo itakaa hapa kwa lisali moja kusudi iweze kukausha hizo nguo, na mimi siwezi nikakaa hapa lisali moja nikingojea hizo nguo ziweze kukauka, ama hata nikiweka kamera hapa lisali zima hadi nguo zikauke, hadi nyinyi mtaboeka. So acha niweze kupause niende shughuli zangu, kisha lisali moja niweze kurudi kuweza kutoa nguo, na ndio tuone vile ambavyo inakausha, kama inakausha perfectly ama namna gani, na utaangalia pia kama nguo inatakata kabisa ama bado. See you guys after 1 hour.
2 hours later.
Sawa sawa, acha tukujie sasa nguo na tuone vile ambavyo zinakauka. Sikuwaonesha hapa ndani vizuri jana. Kuna place ukitaka ku relax unaweza kaa unangoja nguo zako, na kuna pia vitabu kama kawaida. Unajua wazungu na vitabu bwana, kuna siri kubwa ndani ya vitabu, wazungu ndio wanajua. So unaweza ukakaa hapo ukasoma vitabu zako. Hapa kuna koga update juu ya hapa ndani. Hapo juu kuna instructions za kutumia machine, zile nguo ambazo hutakiwi kuweka unawekewa hapo. Sasa tunakujia nguo. Ni machine gani niliweka mimi jamani? Oh, hii. Tena nilikuwa nimesahau. So nguo ziko ready. No. Zimekauka vizuri sana, ready to wear. Zimekauka vizuri sana hadi ziko tayari tu kwa kuvaa. Tayari kwa kuvaa. Na hizo ni zote zenye ziliwekwa zimekauka hivyo hivyo. So hakuna hata nguo moja ambayo utataka kusema sijui uende sijui kuifanya nini, no. Pengine uende tu kupiga pasi ya kawaida. Na kama unavaa hivyo bado iko sawa, unavaa sababu haina shida yoyote, nguo iko tayari. Inakausha vizuri sana, kila kitu inakauka vizuri. Ubaya wake tu ni nguo haiwezi last sana sana. Okay, I think pia ni mindset, because wao ndio hiyo wanatumiaka na nguo zao huwa zinabaki. Sasa acha nikuoneshe. Ikifua inatoaga some cottons, inapunguzaka cottons za nguo. Ndio ukiona hapa lazima uweze kuclear hii sector, na ndio ukiclear, unaona ukiclear itatoa hizi cotton. So hizi ni zile inaenda ikitoatoa kwa nguo, ikitoatoa kwa nguo, ndio unaona inakuja kuzikausha. Na kama kawaida tunaleta kwa dustbin hapa. Guys, hivi ndio vile ambavyo unaweza ukafua Canada. Hakuna njia nyingine. Lakini ndugu zetu wa Afrika moja moja ambao wanapenda, wakati mwingine huwa wanafua na mikono, na sio nguo zote ambazo inaweza ikafanya zinang'ara vizuri. Sana sana za mweupe na zikiwa na maspot kiasi, inataka ununue jik, ufue kwanza kando ama unazisoak, alafu ndo unakuja kuziweka kwenye hizi mashine. So kwa wale wote ambao walikuwa wanataka kujua jinsi ya kufua Canada, this is how we do it. Thank you.